Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, kama unavyoona hivyo, uongozi wa PMBet pamoja na PMTV umefika hapa Magomeni Mianzini kwa ajili ya kuja kumuona bondia Mohamed Mnemwa ambaye alipata changamoto katika pambano ambalo lilichezwa mnamo Januari 24 lililoandaliwa na PMTV ambayo inaitwa PMTV Ngumi Kitaa. Na hapa tunaingia tukazungumze naye anaendeleaje hali yake, lakini pia familia inasemaje baada ya changamoto kama ile. Alipoteza fahamu uwanjani, lakini anaendeleaje sasa na wanatarajia nini baada ya kupona? Wapo tayari arudi tena ulingoni ama maamuzi yao yamefikia wapi? Twende tutaongea na mwenyewe Mnemwa, lakini pia na ndugu ama majirani ambao tutawakuta hapa nyumbani. Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, kama ambavyo nimekujuza awali wakati tunaingia hapa ni Magomeni Mianzini na tumefunga safari kwa ajili ya kuja kumtembelea bondia Mohamed Mnemwa ambaye siku ya Januari 24 alikuwa ni mmoja kati ya mabondia waliopambana kwenye pambano lililoandaliwa na PMTV la PMTV Ngumi Kitaa kwa kushirikiana na PMBet. Na huo ni mwendelezo wa mapambano mengi ama kampeni hii ambayo wameamua kuwezesha ngumi za mtaani. Lakini haikuwa bahati nzuri sana kwa Mohamed Mnemwa siku hiyo, kwani kwenye pambano lake na Ali Sewe kulitokea changamoto ambayo alipoteza fahamu pale jukwani, na baadaye taratibu nyingine ziliendelea ikiwemo kumwaisha hospitali na kukawa kuna kelele nyingi, kukawa kuna habari nyingi sana. Sasa baada ya hapo PMTV kwa kushirikiana na PMBet ambao ndio washirika wake wakasema tutafunga safari mpaka hapa nyumbani kwao kwa ajili ya kuja kumtembelea, kumjulia hali na kumpa mkono wa pole kulingana na kile kilichotokea. Kwani safari yote hii ni kuhakikisha kwamba pia PMBet ambao ndio washirika wa shughuli hii ya PMTV Ngumi Kitaa wanashiriki kikamilifu ndani ya uwanja ama ndani ya pambano na nje baada ya pambano kujua maendeleo ya mabondia wao. Nipo na Mohamed hapa mwenyewe. Kwanza pole kwa kile kilichotokea na hali ambayo ilitokea kutoka kwenye pambano siku ile ya Januari 24.
Asante sana.
Naam. Sasa baada ya tukio ile kutokea pale, maana ulipelekwa hospitali, huenda ulikuwa fahamu haziko sawa na umerejeshwa nyumbani sasa kwa ajili ya kuendelea na matibabu mengine ukiwa nyumbani. Unajisikiaje kwanza kutoka kwenye hali ile mpaka sasa hivi tunazungumza hapa nyumbani?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mahali yangu ilikuwa sio nzuri. Hadi nimefika hivi nyumbani sasa hivi kidogo Mungu kasaidia. So mzima so mbovu sasa hivi kidogo.
Na kampeni hii ama kitu hiki ambacho wanakifanya PMTV cha PMTV Ngumi Kitaa, lengo lilikuwa ni kugusa mabondia wa chini na kuandaa mapambano kwa ajili ya mabondia wa chini. Wewe ambaye ulipata nafasi kwanza, baada ya mara kwanza kupata taarifa kuna mashindano kama haya, uliyapokeaje na matarajio yako yalikuwa nini kupitia hii kampeni ya PMTV Ngumi Kitaa?
Mimi matarajio yangu yalikuwa makubwa sababu niliamini kabisa kutokana na uongozi na nafasi iliyochukua PMTV. Kwa mimi hapa bondia mdogo ndo nafasi yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikaamini nitapata ni vitu vikubwa zaidi. Yani ikiwezekana wadhamini, mabosi, yani kama jimu yangu, yani vitu vitakuwa vinaonekana kama sasa hivi tupo kwa mitandao, yani inakuwa yani kila kitu kinajionesha wazi. Kama hivyo yani mitandaoni vitu vinaachiwa live. Habari mwake mwake.
Kwa vizuri kabisa. Sasa nataka kujua mapokezi ya familia kwenye tukio lililotokea. Unapoenda kupambana, maana yake kila mtu anatarajia ushindi.
Sasa
Ilivyotokea changamoto kama ile, baada ya kurudi nyumbani kama hivi, familia inasemaje kuhusu wewe? Kwanza kushukuru kuhusu hali yako kurudi hivi, lakini kuhusu karia yako sasa, wana nini cha kusema mwelekeo baada huenda kukaa sawa baadaye?
familia yangu mimi haina ugeni kutokana na mambo haya. Sijaanza yani kusema muda huu, yani kusema sijaanza muda wake, hivi karibuni, muda mrefu nipo kwenye mazingira haya. Na sio hivi tu, yani ashanikuta hata kitambo mazoezini sometime moja na nikarudi, yani nipo nimechoka. Kwa hata tukio hili lilivyonikuta pale kwenye ringi, yani familia haijareact kusema ni tukio la kusema litawachanganya au litawaumiza. Na kama hivi wana viongozi wangu wa mazoezini wapo karibu na mimi, na kama hivi mloandaa pambano mpo karibu na mimi, kidogo familia imefarijika yani kwa namna moja au nyingine, sababu ingekuwa si wenyewe kama wenyewe gharama Na vitu ambavyo labda tungesema labda angesema jinsi nilivyosaini pambano pale hela niloipata na matatizo alionikuta, kama ingekuwa bila usimamizi kama hivi PMTV sijui nini, familia kiukweli ingejisikia unyonge. Ila sasa hivi familia ipo yani ipo active, yani naona kidogo mambo hapo sawa. Toka naye watu wamenipambania, watu wamenipigania na watu baki tu.
Na jambo jingine kama kidogo kulichombeza, tunarejea na mapambano mengine yanaendelea, lakini nilikuwa nataka kujua wewe hisia zako zipoje, maana wakati umedondoka pale jukwani kwenye ulingo, baadhi ya mashabiki wako wakati tunapambana kwa ajili ya kukuaisha hospitali waliamini huenda tukio lile likawa linahusisha nguvu za kishirikina. Nyinyi mabondia wadogo ama ambao mnatafuta sasa nafasi kwenye upenyo kwenye ulingo na kutambulika zaidi, unaamini matukio kama hayo yanaweza yakatokea kwenye ulingo, na hatua hii ya kukupeleka hospitali baada ya kuamini kwamba huenda ungeshirikiana imekusaidia tofauti na ambavyo mashabiki wengine walikuwa wanaamini mwanzo?
Naweza nikasema naamini kutokana na yalonikuta yenyewe mimi mwenyewe sijatarajia, kwa sababu hata ingekuwa ni KO kawaida yani mimi hadi leo singekuwa afya yangu hivi yani.
Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna vitu vingi nje ya kile tunachokiona mnapambana pale jukwani.
Yani hilo naweza mwenyewe nikalipitisha moja kwa moja, sababu hata jinsi ninavyojisikia sasa hivi sio mambo ya asilimia 100 mambo ya hospitali. Yani mambo mengi nayasikia ni tofauti tofauti kabisa kwenye mwili wangu. Na ingekuwa tu KO ya kawaida yani kuna madhara angekuwepo, yani angehusisha kabisa mambo ya hospitali in deep. Lakini hata hospitali yenyewe tunaenda wanatoa vigezo vyao na misaada yao, lakini kuna vitu vingine najisikia ni tofauti na hospitali kabisa.
Ni vitu gani hivyo ambavyo wewe unajisikiaje hivyo tofauti na ile hali ya kawaida labda kama ungepatiwa matibabu?
Sometimes naweza nikakaa hivi mwenyewe nikaona kama kwenye kichwa ni kuna vitu vinapita pita, vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi, au ghafla nikaona kiza yani kwenye nikawa natembea hivi ghafla nikaona kiza mbele, miguu yani nataka inaogelea kama kambale, yani natembea lakini najikuta kama navokanyaga, napanda milima nashuka, napanda milima nashuka. Yani nafika stage hadi daktari unamuelezea hivyo vitu mwenyewe anashindwa yani kulicommand, yani kukuambia labda tatizo hili linatokana na hili au tatizo hili linatokana, yani namtia kama changamoto daktari kwa jinsi ninavyomuelezea hali ninavyojisikia.
Na kwenye pambano lile support ya watu wako na namna walivyokuwa wamejipanga, ulikuwa una uhakika huenda ulikuwa una nafasi ya kufanya vizuri tofauti na hayo yaliyotokea?
Yani hamna pambano ambao nilijipanga yani kwa kusema nitaenda kufanya vizuri na nitaonesha vizuri kama ili hapa. Si ndio maana nimecheza raundi ya kwanza nimescore vizuri, raundi ya pili nimescore vizuri na watu wameona.
Sasa baada ya pale kulikuwa kuna maneno mengi, kuna vyombo vilikuhoji, lakini pia taarifa ile ilienda mbali zaidi. Na wakati huo upande wa PMTV sisi ambao ndo waandaaji, lakini pia kupitia washirika wetu PMBet, tulikuwa tukifanya kila jitihada ya kuona hili swala tunaingiliaje. Habari zikaenda mtandaoni sana kwamba mabondia waandaaji wanaandaa pambano na mwisho wa siku wanawatelekeza. Lakini leo kuanzia walikuja hospitali bila shaka, lakini pia leo umekuja uongozi wa PMBet na PMTV mpaka nyumbani, na huenda wamekuja kuonyesha namna gani wanajali mabondia wanaopambana kwenye pambano walioandaa. Unaliwekaje hili sawa kwa wale watu wa mtandaoni waliokuwa wanaamini kwamba PMTV waandaaji na PMBet washirika wake huenda hawajajipanga vizuri kusimamia hali za mabondia nje ya ulingo?
Kwa mimi niseme tu ngumi zipo za aina tofauti yani. Kuna ngumi waandaaji wengine yani hali yao inakuwa ya kawaida, na kuna waandaaji wengine yani inakuwa hali yao kidogo ipo wazi ya juu. Ila na imani za hapa ngumi ndo zingekuwa kwa mfano Manyara yani, ulingo wetu wa kila siku, na tatizo hili lingenikuta Manyara.
Ipo sehemu gani
Hiyo Manyara ipo Tandale. Aisee, afya yangu sidhani kama ingefika hadi hapa nilipo. Ila nashukuru yani waandaaji mloandaa hizi ngumi kidogo, sijui niseme mnajitambua, sijui niseme ndo mna uwezo, yani mpo active kabisa yani.
kwa kulisimamia na kufuatilia haya yote?
So mwanzo ile wa kupima hadi siku za kupima ni kila kitu kilikopo live.
Kwa hiyo yale maneno bila shaka waliokuwa wanasema, sasa tupo na wewe hapa, na huenda kuna mengi zaidi ambayo PMBet washirika wetu watazidi kukufanyia wewe. Waambie kwamba kila kitu kipo vizuri kabisa.
Mimi nataka niseme tu kila kitu kipo sawa, kwa sababu waandaaji kama hivyo wanajionesha kwenye mitandao.
Kama hivyo wamenifuata hii mara ya pili, na wapo hatua kwa hatua, ni bega kwa bega yani na mimi.
Na neno gani sasa la mwisho kwa familia yako baada ya hiki kilichotokea, unawaambia nini wakuunge mkono labda kwa nyakati nyingine tofauti za mbele baada ya hali yako kuwa sawa, na unawaambiaje mashabiki ambao tunaingia mtaani hapa, maana yake jina lako linakubalika na hata ile siku tuliona namna ambavyo watu walikuwa wanakukubali, unawaambiaje kupitia PMTV muda huu?
Mimi nawaambia mashabiki zangu wasichoke kuendelea kunisapoti kwa sababu mchezo nimeonesha, mchezo nimeonesha mzuri tu, na soma la kwanza kusema ndo pambano langu la kwanza. Ndo maana ile mimi mwenyewe hadi sasa hivi naongea hivi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu na imani yani afya yangu yani baada ya muda sio mrefu itakuwa sawa na kazi itaendelea. Viongozi wangu wa jimu wapo karibu na mimi, familia yangu wenyewe ipo karibu na mimi. Na kama hivi wenyewe mloandaa pambano mpo karibu na mimi, na imani hata kama pambano likiandaliwa tena mwezi wa 5 wa 6, afya yangu ipo active na uwezo wa kurudi tena kwenye ringi kama kawaida.
Bana mtazamaji wa PMTV Tanzania, bila shaka umemsikia Bwana Mohamed amezungumza na ameelezea namna ambavyo tukio lilikuwa, lakini pia lengo la kuja hapa ni kuonyesha namna gani PMBet ambao ni washirika wetu wanasimama kuanzia kwenye ring pale, lakini pia hata nje ya pale ikitokea changamoto yoyote bado wana nafasi ya kumshika mkono bondia na kuhakikisha paka afya yake inaimarika. Lakini pia vile vile PMTV wanaendelea kufanikisha hili la PMTV Ngumi Kitaa, kwani hivi karibuni pia hata leo tunavyozungumza tayari kuna mabondia wanapima uzito kwa ajili ya kuendelea kwenye mapambano mengine. Kwa hiyo hii ni programu ambayo imeanza, lakini pia itakuwa endelevu, kwani PMBet na PMTV wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha mtaani mabondia wale ambao hawapati platform ama nafasi kubwa za majukwaa ya kuonyesha uwezo wao, basi wanawashika mkono na kuandaa mapambano yenye hadhi za juu kabisa. Tutaendelea kuzungumza na ndugu, lakini pia tutazungumza na uwakilishi kutoka PMBet ili nayo waweze kusema ni nini ambacho wamekuja kukifanya leo kwa ndugu yetu hapa. Naam, baada ya kusikia Mnemwa yeye akizungumza, tumemsikia bibi pia akizungumza, hali kadhalika tumemsikia jirani akizungumza na maoni yao, na kubwa zaidi ambalo nimefurahi binafsi ni kuishukuru PMTV pamoja na PMBet. Wameishukuru kweli kweli kwa namna ambavyo wameshirikiana nao mpaka hatua hii, lakini pia nimefurahi kuona wapo tayari kumsindikiza aendelee na safari hii ya boxing. Na sasa tukio hilo unaloliona hapo ni makabidhiano ya kiasi cha pesa hicho ambacho uongozi wa PMTV kwa kushirikiana na PMBet wanamkabidhi kama sehemu ya kumuunga mkono ama kumpa pole kwa changamoto hizo na kuona namna gani anaweza kuendelea kujikimu na mahitaji mengine katika hali hii akiwa bado ana changamoto. Lakini jambo zuri, wakati wanakabidhiana hapo, ameahidi pia Mnemwa yeye mwenyewe atakuwepo kwenye pambano la tarehe 21 pale Kawe, ambalo naye anataka akashuhudie, kwani anataka safari hii huenda baada ya miezi 5 mbele kama wakimruhusu aingie ulingoni aje tena kupambana kupitia mashindano haya ya PMTV Ngumi Kitaa. Ni jambo zuri kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza zoezi hili la kuja kumpa mkono wa pole ama kumshika mkono bondia huyu Mohamed Mnemwa kutoka hapa Magomeni Mianzini.